Shabiki wa Young Africans, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Mbona kama umenuna?
Sijanuna, ila lakini kwamba sina furaha.
Huku kuna magari
Kwa nini?
Sina furaha kwa sababu kuna kitu nimekikosa kikubwa sana.
kuingilia huku kule. Kwani uko wapi?
Kwa sababu leo nilikuwa nalala maskini na amka tajiri.
Niambieni mkupate.
Kwa nini?
Lakini sasa hapa nilipo nilikuwa nimeshakabidhiwa na hati kabisa kwamba leo yani Yanga ikishinda naondoka na kiwanja, kwa hati ya watu, hati ya kiwanja kwa nairudisha kwa mwenyewe.
Hati ya kiwanja iko
Ah, kule kabisa.
Iko humu hati ya kiwanja.
hebu tuione bana.
Hati ya kiwanja hii hapa, ambao kwamba ukiangalia
Tuoneshe hati ya kiwanja.
Information Center kuna hizo basi mbili.
Cameraman, tuoneshe hati ya kiwanja.
yani nilikuwa nimeahidiwa kabisa kila kitu.
Ah, okay poa. Nakuja kaa basi kwenye bendera hiyo ya Benjamin Mkapa hiyo
Nilikuwa nimeahidiwa kila kitu, kwa sasa sina maana hati hapa ya kiwanja hii hapa.
kwenye nanilia bendera ya Benjamin Mkapa hiyo inaonyesha uwanja wa Benjamin Mkapa hapo.
Bana, kama unavyozidi kuona hii ni hati ya kiwanja kutoka kwa jina la mwenye kiwanja ni David Mataka. Huyu ni wapi?
Huyo ndio aliyeuza.
Aliyeuza
Aliyenunua ni William.
William
Ngoja nije hapo.
Johnson Mwangosi, kwamba ulikuwa unachukua kiwanja
Nakuja hapo.
Nilikuwa nachukua kiwanja, ukiangalia mpaka tumeenda serikali za mtaa, kuna kabisa ushahidi kabisa wa serikali za mtaa ambao huu hapa.
kwamba hii wameandika bana, mimi William Johnson kwa akili zangu timamu nimeamua kumpa eneo la kiwanja shabiki wa Yanga mzee wa mashuka endapo ataibuka na ushindi wa leo dhidi ya Mamelodi. Eneo hili la kiwanja lipo mitaa ya Kinyerezi mwisho, lina ukubwa wa bomba la kiwanja.
Kwa hiyo ina maana kwamba yani hapa ukisema yani sina furaha kwa sababu tayari narudisha hati za watu ambazo nilikabidhiwa kwamba nenda nazo kabisa. Baada ya kutoka na ushindi kesho tunaenda kukabidhiana, na ndo mwenyewe ndo huyo huyo ambao kwamba sasa hapa inabidi
Wili mwenyewe si ndio huyu? Wili bana, ongera bana. Naona kiwanja kimepona.
Sio kiwanja kimepona. Mimi niliweka kiwanja na hatukutaka uswahili. Kiwanja hiyo ni hati miliki, nilikuja nayo kumsurprise Mashuka, na pia kuna ahadi zingine ambazo ndazitimiza. Ngoja Mchome amalize interview. Mchome ni wakala ambaye wa kujitegemea. Niliweka kiwanja, nilikuwa na uhakika kwa Mamelodi Sundowns. Kilichotokea Benjamin Mkapa, lazima tusifie ubora wa Yanga kwamba Yanga wameweza kuwazuia Mamelodi Sundowns, wamewafunga. Chochote ambacho kingetokea, hata kama Yanga angefungwa, Yanga bado angekuwa amejitahidi tu kwa Mamelodi Sundowns. Yanga kupata suluhu ya nyumbani, tunawapongeza.
Pengine unadhani leo watani wako wamekwama wapi na wewe jana ulikwama wapi? Hatujaongea hivi.
Kuhusiana na jana, unajua jana Simba tulikuwa bora sana, tulikuwa bora sana. Unaona umiliki wa mpira asilimia 60 kwa 30. Sisi tumepiga mashuti 7 on target. Ahly shuti moja on target ndo goli. Kwa hiyo unaona walishindwa kuzitumia nafasi. Wachezaji walikuwa na papara zaidi wanapofika kwenye eneo la mwisho. Saido Ntibazonkiza amesogea zaidi kwenye eneo la kati. Tulipata clear chance karibia mbili, lakini akashindwa kwenda kuclear. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tumefeli jana, lakini kupitia Benchika wanasema kuchafuka kwa bahari sio mwisho wa safari. Benchika kwa bahari sio mwisho wa safari.
Kuchafuka?
Benchika ni nahodha imara, atakishika chombo tutaenda kuvuka mto Naili salama, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika. Pia kwa mtani wangu leo Gamondi kwanza lazima tumpongeze, amefanikiwa sana kuziteka mbinu za mpinzani. Unajua leo Mamelodi Sundowns Masandawana wamecheza bila namba 2 na namba 3. Walikuwa na 4 na 5. Alikuwa Mvala pale na Mosa Lebusa ambao walikuwa mbinu zao wanazianzia kwa Ronwen Williams. Walikuwa wanajaribu kuwavuta sana Yanga, kuwafungua, lakini Yanga waligundua hiyo mbinu wakawa hawawezi kusogea. Hicho ndio kitu Master Gamondi alichofanikiwa leo hivyo.
Unadhani leo mtani wako anapaswa kufurahi au wote mkalale nyumbani tu?
tukalale nyumbani kwa siku.
Kufurahi kwamba ulitarajia ushindi.
Yaani ndio maana nasema kwamba mimi ilibidi ni fly zaidi. Kwa hiyo mimi kinachonisononesha mimi ni kukosa kiwanja. Kwa hiyo ina maana kwamba yote kwa kiwanja, yote kwa Yanga inaniumiza pia vile vile kutokutoka na ushindi.
Kiwanja tu Yanga haikuumizi kiasi hicho.
Kwa sababu Yanga kutokutoka na ushindi ndio kunyima furaha mimi. Ushaelewa? Kwa hiyo ina maana kwamba yote kwa yote kwamba safari tumeimaliza ya kwanza, tunaenda kumalizia ya mwisho. Lolote tushatoka na sare hapa. Kwa hiyo ina maana tunaenda South, tunaenda kujilipua. Lolote linatokea. Hawa tayari tushawasoma, hawana lolote.
Hawana lolote.
Atakayesema kwamba Mamelodi ni wazuri, huyo hajui mpira.
Sina Aucho, sina Pacome,
Willy, nipe hapo,
Naam.
sina yao yao.
wanasema kwamba ni wa kawaida vibaya mno
Mamelodi Sundowns mpira wao ni tactical. Unajua mpira ambao wameucheza leo, unaona kipindi cha kwanza walivyocheza delaying zilikuwa ni nyingi sana.
kama wataki.
Yani kama wataki, kama wamekuja kufanya mazoezi vile, wanakaa na mpira, walikuwa wanawasoma wachezaji hatari katika Yanga ni nani na nani.
Baada ya kumuona Mzize, kumuona Aziz Ki, wakampa mtu mmoja kwamba marking, mtu awe anawa marking kwa ukaribu zaidi. Uhatari wa Mamelodi utaenda kuona huko. Ndio maana kuna muda unaona kama walikuwa wanajaribu kuwasukuma zaidi Yanga, walikuwa wakikana mpira wanaenda wanasukuma mashambulizi kwa haraka, wanaenda, lakini ubora wa backline ya Yanga umeweza kupunguza mashambulizi na hawajaweza kuscore goal.
Wanasema pengine kukosekana kwa Yao Yao pamoja na Pacome imewaletea chachu ya kukosa ushindi.
Kwa Yao Yao tunaweza tukasema sio pengo kwa sababu hawajaruhusu goli lolote, lakini tunaweza tukaongelea kwa Pacome Zouzoua labda pengine kuwa na mpira. Unajua Pacome Zouzoua ni kiungo ambaye anaweza kukaa na mpira na kusukuma zaidi mashambulizi, pengine mimi ndo nadhani ni pengo. Of course kama labda wangekuwa wameruhusu goli tungeona udhaifu ambao anacheza Yao Yao Kouassi kwamba ndo wamepitia huko, tungeweza kukiri, lakini mimi nadhani pengo lilikuwa tu sehemu ya katikati, kwa pengine angekuwepo wangeweza kuscore goli.
Unaona nafasi yao kuelekea nusu finali ipo,
Unajua Mamelodi Sundowns hawana fitna. Mimi nasema mechi yangu ya Simba ni ngumu tofauti na ya Yanga. Mamelodi Sundowns, unajua Waarabu wana fitna sana hasa ugenini. Mamelodi Sundowns ni kitu ambacho wanaamini wao ni uwanjani tu. Mamelodi Sundowns hata zile kauli ambazo zilikuwa zinatembea hapa huwezi kukuta. Hawawezi wakamnyanyasa mshabiki wala mtu wa aina yoyote. Fitna ya Mamelodi ni uwanjani dakika 90 ndio kitu wanachoamini. Wao wamewekeza kwenye kucheza mpira, hawana fitna yoyote Mamelodi Sundowns uwanjani.
wanaocheza.
Kwa hiyo mechi ya Yanga mimi naona bado ni nyepesi, mechi ya Simba ni ngumu. Waarabu wana fitina nyingi sana. Wanaweza
Kwa hiyo kwa Simba wanaweza kusema thank you
hapana, bado. Yani wanasema it is not over until it is
Bado.
until it is over.
over.
Mzee wa mashuka, pole bana.
Naam. Asante.
Mbona kinyonge sana, lakini mimi nadhani sio kinyonge kwa sababu
Ujue sikiza nikwambie. Sikia nikwambie. Nilikuwa nimeahidiwa kiwanja, alafu na kuna mtu kajitokeza akasema ukishinda kiwanja na kujengea nyumba. Sasa hivyo nafikiri hiyo ni hivi ndugu yangu wewe uone.
Ni kubwa vibaya mno.
Yaani leo, yani huyu ameahidi kiwanja wiki mbili nyuma. Lakini kuna mtu kajitokeza leo akasema kwamba ukifanikiwa kushinda na
Natia nyumba.
Kesho anamwaga tofali.
yani kesho wanaanza kujenga.
Kwa amepona pona. Amshukuru sana Pacome, si ndio?
Kweli, ila lakini haina shida. Ipo siku watakuja kuingia kwenye mtego.
Pengine tukutane baada ya kutoka kwa Madiba.
Labda sijajua je kwamba kwa Madiba nako wanaweka hadi au inakuwaje? Kama wataweka hadi kwa Madiba mimi namtoa yule.
Unaweka ahadi?
Kwa Madiba ni mbali sana. Unajua ahadi hii ilikuwa ni nzuri kwamba tunatoka hapa tunaenda kukabidhiana kiwanja, naenda kumuonyesha. Mechi ya tarehe 5 kwa Madiba ni mbali. Najua akienda South Africa akirudi pia atakuwa amechoka kutokana na yale matokeo. Mimi ahadi yangu ilikuwa hapa hapa kwa sababu kutimiza ilikuwa ni rahisi. Kesho tu tunaenda kukabidhiana pale. Ndio maana nilikuja na barua hati miliki na nilikuja na barua ya serikali za mitaa kwamba isije kaonekana hichi kitu ni janja janja. Serikali za mitaa hawawezi
Pengine Kilwa hawajaiona hii barua. Hebu itoe tena, Kilwa Online hawajaiona.
pengine serikali za mitaa hawataki janja janja, wameuliza kabisa, una akili timamu? Sisi hatuwezi kukupa muhuri wa serikali za mitaa. Kwanza hii ni barua, sawa?
Barua hii ikae katikati yenu hapa.
Hii hapa Hii ilikuwa ni barua ya serikali za mitaa leo tarehe 30. Niliandika kwa mkono wangu kwa sababu walisema kitu ambacho unatoa unatakiwa uandike kwa mkono wako. Hizi ni hati zangu, wanasema hati safi. Mimi nishawahi kuwa CEO. Kwa mimi William Simba, mimi William Johnson, kwa akili yangu timamu nimeamua kumpa kiwanja shabiki wa Yanga mzee wa mashuka, endapo Yanga ataibuka na ushindi kwenye mechi ya Mamelodi Sundowns. Kiwanja hichi hapa thamani yake milioni 3,300,000 mbele ya mashahidi wangu hawa. Wakati nakinunua hichi kiwanja mashahidi walikuwa. Hii ndio hati miliki kama inavyosema, na ni original, sio kiwanja cha ujanja ujanja.
Hati miliki.
Unaona kitu hichi? Sifa hizi kiwanja kiko Kinyerezi mwisho. Kinyerezi mwisho ipo karibu na airport na Tazara.
Nyanyua mguu.
Na huyu ndio David Mataka, bilionea alioniuzia hichi kiwanja, na huyu mnaiona hiyo sura ndio William.
Kaa katikati tupate picha kubwa.
Sio kiwanja ambacho nilikinunua leo. Leo thamani hichi kiwanja sio. Umeona hapa mwaka gani? 2021. Unapokiongelea kiwanja cha milioni 3,300,000 2021, leo tunaenda kwenye 9.
Afu Kinyerezi ni mjini vibaya mno.
Kiko Kinyerezi, Kinyerezi ni mjini. Nilitaka ndugu yangu Mashuka asiende akakaa Chanika. Ndugu akija kutoka mkoani waanze tena kwenda vijijini, akae mjini. Lakini bahati haikuwa kwa upande wake.
Oh, unaweka tena kwa Madiba?
Kwa Madiba ni mbali. Mimi nitaka kesho, nilitaka kesho nikamkabidhi.
Au mtaongea?
Ndio maana unaona tarehe
Afu ashushe jengo.
na alipata ahadi, umeona tarehe 30. Kwa na muda serikali za mitaa. Serikali za mitaa kusema andika barua kwa mkono wako mwenyewe, waite mashahidi wako. Huyu shahidi mmoja Sultan hatukuweza kumpata. Hawa mashahidi na sahihi zao hizi hapa. Kwa leo mzee wa mashuka amelowa. Ila ndampa hati akalale nayo.
Amelewa.
Yaani awe anaamini kwamba kidogo nilikuwa nichukue. Mzize tutamwangusha.
Shukran sana.
Asante pia.
Ewe.